Nimefanya ziara ya kushtukiza kwa sababu nilipita hapa siku ya Jumamosi, tukapata taarifa ya ujenzi, tukakagua jengo lenyewe, na niliwaagiza kwamba kuna mambo ambayo wanaweza wakafanya kwa pamoja au wanaweza wakatumia utaratibu wakaweza kukamilisha ujenzi wa haraka. Nilimwagiza mkandarasi kwanza aongeze idadi ya vibarua, lakini pili nilimwagiza afanye kazi usiku na mchana kwa kazi zile ambazo zinaweza kufanyika bila kuathiri ubora wa kazi au utaalamu unaotakiwa katika ujenzi, basi wafanye hivyo. Na leo nimepita kweli, nimeona wameweka, unaona kuna taa hapa, wanafanya kazi ya kumwaga zege pande zote mbili. Unaona kuna magari yanayoleta hii zege ambayo tayari imechanganywa, wana mitambo ya kupandisha zege kutoka kwenye magari yale kwa kuingiza katika retaining wall wanazojenga. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli maagizo yale wanayatekeleza, nimeona wameongeza idadi ya vibarua, lakini nasema muendelee hivyo na muendelee kufanya juhudi. Kwa leo nilikuja kuangalia agizo langu ambalo niliwapatia na naona kwamba wamezingatia. Kwa hiyo niwaambie mahitaji ya wananchi ni kuhakikisha kwamba soko hili linakamilika na wanaendelea kupata huduma mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo endeleeni, mmeniambia mtaendelea mpaka saa 9 alfajiri na kesho asubuhi wataingia watu wengine kwa kazi nyingine. Sasa hivi ndio tunavyotaka tufanye, kwa sababu kazi hizi zimechelewa, wananchi walitaka hizi huduma mapema. Tukienda kwa utaratibu huu tutaweza kukamilisha majengo haya na miradi hii mapema zaidi. Kwa yoyote ambaye anachukua mradi katika mkoa wa Dar es Salaam, lazima ahakikishe anajipanga vizuri, anazingatia mahitaji ya mkataba. Na nimeshasema kwamba kwa miradi yoyote ile ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ili mradi fedha ya serikali inatumika, sitajali kwamba ni taasisi ipi, whether ni halmashauri, whether ni mradi wa serikali kuu, ili mradi kuna fedha ya serikali katika sekta yoyote ile, basi mimi nitahakikisha miradi hiyo inasimamiwa vizuri na nitaitembelea bila kutoa taarifa kwa wakati ambao ninaona kwangu ni wakati mwafaka. Tutavumilia watu ambao kwa kweli kwa sababu moja au nyingine wanachelewesha miradi. Lakini niwaambie hata wataalamu wetu, mainjinia wetu, washauri waelekezi ambao wanafanya kazi kwa niaba yetu, wahakikishe kwamba wanasimamia miradi hii vizuri, na tunapokuwa na mradi basi iwe ni timu moja, wote tuwe na lengo la kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Hatutavumilia kwa kuona kwamba kuna mtu yoyote anachelewesha, na asiyetekeleza maagizo yangu basi ataona kitakachotokea. Nitachukua hatua kali ambayo itakuwa kwa kweli ni fundisho kwa wote ambao wanapata miradi hapa. Tuna taratibu za kimkataba, basi zitachukuliwa taratibu za kimkataba, lakini tutahakikisha kwamba tunaenda mbali zaidi. Kama tumekupa mradi alafu ufanye vizuri, basi tunachukua hatua kimkataba na kuandikia mamlaka husika ili usiweze kupata miradi mingine katika mkoa wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.